Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Februari 4, siku ya Jumanne. Ni katika mfululizo wa somo la sita la robo hii ya kwanza ya mwaka wa 2025. Somo linalosema upendo wa Mungu wa haki. Katika siku hii ya Jumanne tutaenda kuiangazia mada isemayo tabia ya Mungu isiyobadilika. Soma Malaki sura ya 3 aya 6 na Yakobo sura ya kwanza aya 17. Aya hizi zinatufundisha nini kuhusu tabia ya Mungu? Katika Malaki sura ya 3 aya 6, Mungu anatangaza, "Mimi Bwana sina kigeugeu." Wakati ambapo wengine wanasoma sehemu hii ya aya na kuchukulia kuwa ina maana kwamba Mungu habadiliki kwa namna yoyote ile, sehemu iliyosalia ya aya na muktadha wake wa karibu vinaonyesha kwamba kutobadilika kwa Mungu kunakothibitishwa hapa ni kutobadilika kwa Mungu kimaadili. Sehemu iliyosalia ya aya inaonyesha kwamba Mungu anaweza kubadilika kimahusiano, kwani Mungu anasema, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Na katika aya inayofuata Mungu anawatangazia watu wake, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Malaki sura ya 3 aya 7. Kwa hivyo Mungu anaingia katika mahusiano yanayoweza kuvunjika na kurejeshwa tena na tena na viumbe wake. Lakini kupitia mahusiano hayo yote ya kuvunjika na kurejeshwa tena na tena, na kupitia kila kitu kingine, tabia ya Mungu ni thabiti. Hili pia linathibitishwa katika Yakobo sura ya kwanza ya 17, inayotangaza kwamba kila kitolewacho kilicho kamili hutoka kwa Mungu, ambaye kwake hakuna kubadilika. Mungu si chanzo cha uovu. Hapa ni kwingineko, maandiko yanafundisha tena na tena kwamba tabia ya Mungu haibadiliki. Kwa maneno mengine, Biblia inafundisha kwa uthabiti kwamba Mungu hawezi kubadilika kimaadili. Hata hivyo, Mungu anaweza na anaingia katika mahusiano halisi na viumbe ambao Mungu huwaitikia, lakini daima kwa upendo na haki. Soma Timotheo wa pili sura ya 2 ya 13, Tito sura ya kwanza ya 2 na Waibrania sura ya 6 ya 17 na 18. Maandiko haya yanafundisha nini juu ya Mungu? Mungu hawezi kujikana mwenyewe. Mungu kamwe hadanganyi na ahadi za Mungu hazivunjiki. Tunaweza kuwa na hakika kwamba Mungu wa Biblia ni Mungu yule yule ambaye katika Ukristo alijitoa kwa hiari kwa ajili yetu msalabani. Yeye ni Mungu anayeweza kutumainiwa bila shaka au kusitasita, na tunaweza kuwa na ujasiri na tumaini kwa wakati ujao kwa sababu kama Waebrania 13:8 inavyoliweka, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Unawezaje kujifunza kuutumaini wema wa Mungu hata wakati mambo yameenda vibaya sana katika maisha yako? Taswira ya Mungu msalabani inafanya nini ili kukusaidia kujifunza kuuamini wema wake? Hii ni Februari 4, siku ya Jumanne, mada ikisema tabia ya Mungu isiyobadilika. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.